Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Insha Allah, ndugu zangu, tukiendelea na mlolongo wa darsa zetu, katika darsa zilizopita tuliongelea masala yanayohusu nguzo za swala, na sasa hivi tunaendelea kudadavua moja moja. Tulielezea masala ya Suratul Fatiha tukamaliza, lakini tukaelezea na mambo yanayohusiana na bismillahi na nini, lakini katika haya mambo mengine tumeamua kama swala la rukuu, itidali ni jambo ambalo linafahamika, lakini tunataka kuelezea kidogo katika sujudu, na hili katika sala la sijida watu wengi wanaghafilika nalo. Sasa inshallah tutaka kuangalia sijida na yenyewe ikoje. Anasema watafaqu ala anna sujud ala sab'at a'dha'i, wameafikiana ulama kwamba sijida inasujudiwa, yani sijida ili ikamilike lazima mtu asujudu kwa viungo saba. Wameafikiana kwamba sijida, ukamilifu wa sijida, visujudu viungo saba, ambayo alwajhi warukbatani waliyadani wa atrafu asabi'i rijlaini. Anasema cha kwanza uso, lazima uso, kitu cha kwanza uso, magoti mawili, mikono miwili na ncha za vidole vya miguuni lazima visujudu. Ulama wote wameafikiana katika hilo kwamba viungo vya kusujudu ndiyo hivyo, lakini wakakhtalifiana katika ulazima, ni vipi ni lazima mtu avifanye viguse ardhi ndiyo iwe ukamilifu wa sijida. Amesema katika hila al-Imamu Abu Hanifa amesema kwamba alfardhu, kwamba ulazima ni katika kuweka bapa la uso na nini na pua, al-Imamu Abu Hanifa. Pia amesema al-Imamu Shafi'i katika hili ana kauli mbili al-Imamu Shafi'i, lakini kauli yake iliyokuwa mashuhuri na ambaye inayotumika kwamba kuna kauli ya kwanza alisema kwamba na yeye pia akiafikiana na Imamu Abu Hanifa, lakini kauli yenye nguvu na kauli ambaye inatumika sana kwamba yeye ni ile kauli aliyoenda naye al-Imamu Shafi, al-Imamu Ahmad, anasema kwamba ni viungo vyote isipokuwa nini? Isipokuwa pua. Ukiangalia al-Imamu Abu Hanifa amesema nini? Amesema bapa la uso na pua. Lakini al-Imamu Shafi'i na al-Imamu Ahmad bin Hanbali wao wamesema viungo vyote ni lazima uviweke katika ardhi, viguse katika ardhi, isipokuwa nini? Isipokuwa pua. Alienda kwa mbele kwa al-Imamu Shafi'i amesema ni sunna kuiweka pua katika ardhi. Na wakakhtalifiana kwa yule anayesema kwamba kusujudu katika, kwa wale wanaovaa kofia, kuna watu wanavaa kofia wanasogeza mbele zaidi, ikawa ni sehemu, baadhi ya sehemu anasujudu katika kofia na sehemu nyingine anasujudu katika kofia, sehemu nyingine anaweka ardhi katika ardhi. Hilo alimamu Shafi'i amelipinga, anasema sijida haitoswihi, ni lazima mtu aweke hilo katika sijida, lazima aweke bapa la uso lote. Lakini katika hiyo alimamu Ahmad naye ana kauli mbili. Alimamu Abu Hanifa yeye amesema haiwajibu katika hilo, na ndio maana tunaona kuna baadhi ya watu wanavaa nusu kofia, lakini katika hilo wanasujudu na wanaendelea kuswali. Tuseme katika hilo swala ulama wamekhtalifiana, lakini usahihi wa kusujudu ili sijida ikamilike mbele ya Alimamu Shafi'i, na naamini na ndio watu wengi wako katika hiyo kauli kwamba lazima usujudu kwa vile viungo saba. Kitu cha kwanza uweke uso na magoti mawili, kisha na mikono. Na pia katika swala la mikono, je, mikono ikiwa imefunikwa sijida itaswihi? Ndiyo, ulama wamesema sijida itaswihi. Lakini mbele ya Alimamu Shafi'i, ikiwa mtu ameziba uso sehemu hii ya kusujudia akawa ameiziba, mbele ya Alimamu Shafi'i haitoswihi. Pia mtu atakaposujudu katika vile vidole vyake akavigeuza, hakuviweka hivi nje ya vidole vya miguuni, ikiwa havijagusa katika ardhi, Mtu kama huyo atakaposwali sijida yake haitoswihi, haitokamilika, ni lazima afanye kama inavyotakikana. Wa ila huna antahi, aqulu lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.